Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa thanau lillah wa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'du, tunapotaka kumjua Bwana Mtume Muhammad na utukufu wake na mazazi yake, basi hakuna fasaha zaidi aliyoyazungumza zaidi ya ammi yake Sayyidina Al-Abbas ibn Abdul Muttalib. Amepokea Al-Imam At-Tabarani katika Al-Mu'jam Al-Kabir na Al-Imam Al-Hakim katika Al-Mustadrak ala Sahihaini ya kuwa wakati wanajeshi wa Kiislamu masahaba ambao walikuwa wakipata takriban 30,000, 40,000, 80,000 kwa tofauti ya mapokezi ya riwayat walikuwa idadi wangapi, lakini wakati walipokuwa warudi katika vita vya Tabuk, Sayyidina Al-Abbas akasimamisha jeshi na akamuomba Bwana Mtume Muhammad nafasi hii, ya Rasulullah, inni uridu an amtadihaka, ya Rasulullah, nataka kukusifu. Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia, sema, qul la yufdhillahu fak, sema na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatolihizi kanwa lako, bimaana hatoliharibu kanwa lako. Sayyidina Al-Abbas akaanza kumwambia Bwana Mtume Muhammad mbele yake Mtume na mbele ya masahaba, idadi hiyo maelfu ya masahaba, akimwambia min qabliha tibta fi dhilali wa fi mustawda'in haythu yukhsafu alwaraqu, kabla ya kuumbwa nafsi ya Adam, wewe ya Rasulullah ulikuwa uko na ulikuwa tayari ni mzuri. Tibta fi dhilali, katika vivuli vya peponi, wa fi mustawda'in, na katika sehemu za kuwekwa amana, haythu yukhsafu alwaraqu, pale panapotondolewa miti. Sayyidina Adam watafiqa yakhsifani alayhima min waraqi aljanna. Thumma habatta albilada, kisha ukashuka katika ardhi. La basharun anta wala mudghatun wala alaqu, si binadamu hujakuwa hapo wala pande la nyama wala pande la damu, bal nutfatun, bal ulikuwa ni tono la manii. Tarkabu safina, ukipanda jahazi aliyopanda Nuh alayhi salam. Waqad aljama nasran wa ahlahu algharaqu, na imewatia lijamu, imefunga makano yao ile gharqa iliyopatikana wale masanamu Nasra na wengineo. Tunqalu min salibin ila rahimin, ukinukuliwa kutoka katika migongo ya watu waliokuwa bora ukipelekwa katika vizazi vya mamama waliokuwa tahara. Idha madha alamun bada tabaqu, ikipita generation hii yaje generation nyingine. Hatta ihtawa baitaka almuhaiminu min khindifa aliyaa tahtaha nutuqu, mpaka Mwenyezi Mungu akakutia katika kizazi cha Khindifa Aliya, katika jumla ya wanawake waliobeba nuru ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, tono lake la manii ni katika jumla ya hao Khindifa Aliya. Wa anta, Sayyidina al-Abbas amwambia, wa anta, na wewe ya Rasulullah, lamma wulidta, ulipozawa pale mamako alipokuzaa, ashraqatil ardhu, ardhi yote ilizagaa nur. Wadaat binurika al-ufuq, ashraqat al-ardhu, ardhi ilimimituka ikang'ara. Wadaat binurika al-ufuq, na pambizo zote za dunia zikajaa nur. Fanahnu, na sisi leo, fi dhalika al-dhiyai wa fi an-nuri wa subuli ar-rashadi nakhtariqu, na sisi katika hono mwangaza ama hiyo miangaza na katika hiyo nur na njia za uongofu ndio topasua topita. Haya ni mazungumzo ya Sayyidina al-Abbas ibn Abdul Muttalib ayazungumza. Wewe una mushkili gani wakati watu wakimzungumza Bwana Mtume Muhammad, ulama hufadh, wakati wakieleza kwamba Mtume Muhammad alikuweko kabla ya kuumbwa Adam, Mtume Muhammad alipita katika migongo ya manabii, Mtume Muhammad alipozaliwa mamake alitokwa na nur, nuru ikamzagaia ikaenea katika mashariki al-ardhi wa magharibiha. Haya ni mambo ambayo yamethubutu toka wakati wa Bwana Mtume Muhammad, na Sayyidina al-Abbas akawa aeleza kwa nyimbo hizi zake. Nyimbo ni shairi, mashairi yake akiyazungumza mbele ya Bwana Mtume Muhammad, akiyazungumza mbele ya Bwana Mtume Muhammad. Hii kasida yake Sayyidina al-Abbas akimwimbia Bwana Mtume Muhammad, akimueleza kuhusu mazazi yake na yeye mwenyewe namna alivyokuja katika hii dunia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atung'arishe kwa miangaza ya nuru ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.